Yaani kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi hakuna timu bora kama klabu ya Simba. Simba ndio timu ambayo imekuwa mfano kwa timu nyingi za Afrika Mashariki na Kati. Na tunavyozungumza mataifa ya Afrika Mashariki na Kati, tunazungumza mataifa kama DRC Congo, ambapo wanapatikana TP Englebert Mazembe, AS Vita Club, AFC Lupopo. Tunazungumza pia Congo Brazzaville ni miongoni mwa mataifa hayo yanaunda ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia na mengine by the way, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya. Hayo ndio mataifa ambayo yanaunda ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ni mataifa mengi by the way, ni zaidi ya mataifa 8 ambayo yanaunda ukanda mzima huu wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini ukiangalia timu ambazo zinatoka kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Simba ndo klabu pekee ambayo imekuwa na mwendelezo bora sana kuliko klabu nyingine yoyote kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ni klabu ambayo imefanya mambo makubwa sana by the way. Imefanya mpira wa Afrika kuonekana kama ni mpira rahisi, lakini kumbe sio mpira rahisi. Wao ndo ambao wanafanya mambo makubwa zaidi. Yaani Simba wamekuwa na mwendelezo ambao watu wengi walikuwa hawaamini kama Simba anaweza kuwa na mwendelezo huo. Kwa sababu ukiangalia ndani ya hii miaka 5, klabu ya Simba kutoka kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki ndio timu ambayo imeruhusu, imekusanya alama nyingi sana ama imekusanya points nyingi sana kwenye mashindano haya makubwa ya Afrika, kuanzia kwenye klabu bingwa na shirikisho. Ndio timu ambayo imekusanya alama nyingi by the way. Kwa hiyo ni timu ambayo imeweka historia kubwa sana kwenye bara hili la Afrika, especially kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna timu ambayo imefanya vizuri zaidi kuliko Simba. Na vilabu ambavyo vinaunda ukanda huu Afrika Mashariki na Kati ni timu kama TP Mazembe, AS Vita Club, Young Africans, APR, Rayon Sports. Hivi ni vilabu vikubwa, Gor Mahia, FC Leopard, ndio vilabu vikubwa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Manake ndio vilabu ambavyo pia huwa vinatazamiwa kufanya mambo makubwa zaidi kwenye mashindano makubwa. Lakini mwisho wa siku wameshindwa kufanya hivyo. Simba pekee ndo ambaye amefanikiwa kufanya hayo mambo makubwa kwenye mpira wa Afrika. Manake Simba ni klabu ya mfano, yani TP Mazembe, Young Africans na wengine wengi wajifunze kwa Simba, kwa sababu Simba amewagaragaza vya kutosha. Yani ameonyesha kwamba yeye ni giant kwenye ukanda huu. Ni timu ambayo imefanya mambo makubwa sana mpaka imefika hatua hata Waarabu wenyewe wanaogopa klabu ya Simba. Unajua ukirudi nyuma miaka ya 2009, 2010, wakati ule TP Mazembe anacheza klabu bingwa wa dunia, anacheza Club World Cup, watu wengi walikuwa wanaiogopa sana TP Mazembe. Yaani ukienda upande wa kaskazini kule, ukienda magharibi, timu nyingi, vilabu vingi vilikuwa vinaiogopa sana TP Mazembe, lakini ilikuwa inaogopeka kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao walikuwa wameufanya, kwa wamewekeza sana, walikuwa wametumia gharama kubwa sana kusajili wachezaji wakubwa, lakini pia hata wale wachezaji wa ndani pia wale ambao walikuwa nao pia walikuwa ni wachezaji bora sana kwa pale Kongo. Ilipofika miaka 2012, 13, 14 ikaanza kusajili wachezaji wengine wakubwa kutoka nje ya taifa la Kongo, watu kama kina Mbwana Samatta, kina Thomas Ulimwengu wakaingia mpaka akafanikiwa tena kuchukua ubingwa 2015 kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwenye hiyo miaka hiyo Mazembe ilikuwa timu tishio sana na vilabu vingi barani Afrika vilikuwa vinaiogopa TP Mazembe. Lakini sasa hivi ukiangalia currently, Mazembe haogopeki tena, ni timu ya kawaida. Just imagine Mazembe anafungwa nje na Yanga. Ni kitu ambacho hakilikuwa hauwezi kukiona kwenye miaka ya nyuma, lakini sasa hivi ni rahisi kukiona kwa sababu Yanga wenyewe hapo kwenye ule ubora, Yanga, Mazembe hapo kwenye ule ubora ambao walikuwa nao miaka iliyopita. Sasa ukiangalia kwenye mkusanyo wa alama ambazo ndo CAF inazitambua kwa ambazo zina rank vilabu bora barani Afrika, TP Mazembe sasa hivi hayupo ndani ya timu 10 bora. Hayupo pale kwa sababu hajafanya vizuri kwa muda mrefu sana. Na ukumbuke kwenye hizi takwimu za CAF wanazichukua kila baada ya miaka 5, kila baada ya miaka 5. Na ukiangalia ndani ya hiyo miaka 5, klabu ya Simba ndo klabu ambayo imekusanya alama nyingi kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kuliko timu nyingine yoyote ile. Simba wamekusanya jumla ya alama 43. Na kama watafika mpaka fainali, maana yake alama zitazidi kuongezeka, zitakuwa juu ya alama 43. Hakuna timu nyingine yoyote ambayo ina alama nyingi kumzidi Simba kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Maana yake kwa sasa kwenye ukanda huu Simba ni timu bora kuliko Mazembe, ni timu bora kuliko AS Vita, ni timu bora kuliko Yanga, ni timu bora kuliko FC Leopard, ni timu bora kuliko Gor Mahia, ni timu bora kuliko timu nyingi za huu ukanda. Na ndio maana ni imeingia kwenye nafasi 4 za juu kwa ubora barani Afrika. So ukiangalia kwenye vile vilabu bora barani Afrika, wa kwanza ni Al Ahly, anakuja Mamelodi Sundowns, anakuja ES Tunis, halafu anakuja Simba Sports Club ya 4. Ndio anakuja kufuata watu wengine. Maana yake Simba kamshusha mpaka Raja Casablanca, Wydad Casablanca na wengine. Kwa hiyo twende mbele turudi nyuma, lakini ni lazima tufahamu kwamba level ambayo wamefika Simba sio level ndogo. Wako kwenye level ambayo ni kubwa sana. Mazembe na Young Africans wanapaswa kujifunza kitu kutoka Simba, kwa sababu Simba imefanya vizuri, imegaragaza kila aina ya mpinzani ambaye anakutana naye. Na by the way, hata Yanga na TP Mazembe wameachwa mbali na Simba. Kwa hiyo kuna namna tu Simba ametoa darasa ambalo ni fundisho kwa kila mtu ambaye atakutana naye. Na Simba ataenda kucheza mchezo wake wa nusu finali dhidi ya Stellenbosch ya pale South Africa. Tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea, lakini mpaka sasa hivi Simba ni timu bora sana, inastahili kupewa ile heshima ambayo wanapewa timu kubwa, na yeye anapaswa kupewa hiyo heshima ndani ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Mimi ni Alex Ngereza, utanipata kwa jina la Alex Ngereza pale Instagram, Twitter ama X, lakini pia TikTok na Thread kwa jina hilo hilo la Alex Ngereza. Sina akaunti ya Facebook.